Maurice, I have a very good question ambao ulikuwa umeulizwa na yule wa kwanza, alikuwa anaitwa Ken. Eh? Alikuwa amesema wakati unafanya those practicals, we mwenyewe you are a man, you have feelings.
Yes. Yes.
Kwani huwa usikii chochote? That's what he's asking.
No. You see, even nikifunzwa nikiwa kwa lecture, one of the tests ilikuwa kuoneshwa watu ambao wanaifanya hiyo gono, na ukiwa na ile as in, Victor akisimama, you're out of the class.
Yes.
Unajua kwa nini? Huwezi fanya hii job ukiwa huwezi differentiate kuwa professional na kuwa ukisocialize na watu.
Yes.
You see, at the end of the day, na deal na bibi wa wenyewe and kuna ile professionalism mpaka ukwe nayo.
Okay.
Hata kuna wanaume wengi, wengi wananiita kwao, anaambia kuja utufunze. Na nataka ku make one thing very clear, huyo anafunzwa si ati ajui, as in ile ngono yao ni mbaya, anataka kuelevate.
Yes.
Ni vile unaweza kuwa na certificate, sasa unataka degree, unataka PhD, anataka kuelevate so mke yake aenjoy.
Kuelevate, kuifanya ikuwe better. Yes. Yes.
Na unajua mke akienjoy sana anaitamani. Unaona, wewe ukipewa chakula ambacho
Hakina chumvi, hakina, hapana.
utapenda kwenda kwa hiyo hoteli tena, lakini ukipewa ile chakula kitamu ile ma prawns, ma lobster, nini nini, chips iko na sauce vizuri, si utaenda, si unarudi.
Yes.
Sasa mimi job yangu ni kuongeza hiyo chumvi. Si ati kukuonesha.
Yes.
Unajua watu wengi wanaona ati kwani huyu anakuja kwangu alafu ananifanyia bibi. Hapana, hiyo ningekuwa male prostitute.